Tunaarifiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameeleza kuguswa na kifo cha Jaji Mwanaisha Kwariko, kwani alikuwa ni moja ya majaji wa mahakama ya rufani wenye uwezo mkubwa katika nafasi zote alizozitumikia. Taarifa zaidi na Agnes Kibona.
Salamu hizo zimetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hii leo Disemba 30 alipomwakilisha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mazishi ya Jaji Mwanaisha Kwariko iliyofanyika jijini Dodoma. Waziri Mkuu amesema kuwa marehemu Mwanaisha, ambaye alikuwa jaji wa mahakama ya rufani na mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, alikuwa kiongozi aliyetekeleza wajibu wake kwa weledi na uadilifu.
Kifo cha Mheshimiwa Jaji Mwanaisha Kwariko ni kifo ambacho kimetushtua wote. Mheshimiwa marehemu Jaji Mwanaisha ni mteule wa Mheshimiwa Rais, na kwa Mheshimiwa Rais ameguswa na msiba huu kwa sababu Mheshimiwa Mwanaisha alikuwa mtendaji mzuri na ni miongoni mwa majaji wa rufani, mahakama ya rufani, wanawake wachache ambao wameonyesha uwezo mkubwa wa utendaji wakati wote wakati akiwa kwenye nafasi hiyo.
Aidha, ametoa wito kwa kila mmoja kuenzi mazuri yote aliyoyafanya Jaji Mwanaisha katika kipindi chake chote cha utumishi wa umma, kwani kufanya hivyo kutakuwa ni njia nzuri ya kuweka kumbukumbu ya kazi zake.
Lakini pia tunao wajibu, kama kweli tumeguswa, kuenzi mazuri yote aliyotenda akiwa hapa duniani, iwe huku nyumbani, mahali pa kazi kama jaji mkuu, lakini pia kwetu kama Tume Huru ya Uchaguzi. Yale mazuri mengi yaliyoelezwa hapa tunao wajibu wa kuyaenzi. Hii ndio itakuwa njia mzuri ya kuendelea kuweka kumbukumbu zake mahali petu pa kazi.
Marehemu jaji wa mahakama ya rufani Mwanaisha Kwariko alifariki dunia Disemba 27 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Agnes Kibona, EATV.